Spotlight.
Mzee nakwaje?
Kama kawa.
Tuko vizuri?
Tuko vizuri
Huu mwaka wa kuforce kweli kaka.
kabisa.
Naona tuna force.
Kama kawaida.
Bana Dayo, ujue huu mwaka bonge moja la ngoma ujue. Kali sana. Lile wakati tunatunga ulikuwa unafikiria nini?
Sasa nafikiria kitu ile kwa natengeneza tu muziki kama kawaida yangu. Hii imepatikana kama bahati tu. Imefanya vizuri, basi namshukuru Mungu, nashukuru pia watu ambao wamepokea wimbo.
Ngoma nyingi sana zimetoka za huu mwaka za kusifia mwaka labda mpya nini, si unajua zile. Lakini huu mwaka likaondoka huu mwaka kweli.
Mwaka kweli si wa kuforce, ni mwaka wa kuforce kama unavyoona ndugu yangu.
Hizi t-shirt ni brand tayari ziko mtaani zinaenda.
Ziko mtaani.
Dayo, watu wakasema kwamba ngoma hii ilikuwa inatakiwa iende yenyewe kama yenyewe tu kwa sababu ilikuwa tayari ishajitosheleza, ilikuwa ina haja ya remix.
Yeah. Swala zima la remix unaongelea. Kwenye swala zima la remix sasa hapo nasema kwamba tusiite remix kwa sababu ni wimbo ambao ulikuwa tayari ushafanywa kwa muda mrefu. Sema kwenye kusubmit ndio nilikuwa nimechelewa kuutoa na ndio maana ukaja kama wa pili.
Pale tushasikia mengi sana kwamba ile remix, mzee baba mwenyewe mzee wa remix alikucheki, bwana mdogo wangu tufanye kitu, na kitu kikafanyika. Toka umefanya naye brother Rayvanny ile remix ya huu mwaka, mafanikio yapi ambayo unaona kabisa da, yani baada ya kufanya tu hivi yani nishaanza kupata vitu fulani ambavyo nilikuwa sivipati before?
Kwanza tusiite remix kwa sababu unaona huu mwaka ni wimbo ambao umenipa mafanikio makubwa sana. Alafu pia sio remix, ile ni featuring. Lakini naweza kusema kwamba huu mwaka ndo kwanza na miezi si mitatu, hati miezi mitatu. Una wiki tatu. Umenipa nafasi kubwa sana, wameniamini watu wengi, nimeaminika na makampuni, lakini pia hiyo remix pia nilipata mashow makubwa, nimenunua gari. Yaani kidogo namshukuru Mungu kidogo, unajua sasa tuko maskini sana. Kifikia hatua mpaka namiliki gari la kwangu ambayo nimenunua kwa hela yangu, ina maana kwamba ninachokifanya kina faida. Umeona bwana, kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru pia watu ambao wana support.
Ile gari ile mzee wangu kilomita 0 ilikuja ile au kidogo kilomita zilikuwa zishaenda?
Lazima niwe mkweli, gari nimenunua ikiwa used. Umeona bwana, sijanunua mpya. Yeah.
Ikiwa used.
Yeah.
Niliona bwana na video pia ulikuwa umeenda kumtembelea bi mkubwa, ni mazingira safi kabisa, ukasema bwana watoto kimaskini nini na nini. Vitu kama vile pale kweli kwa sisi watoto kimaskini ni adimu sana.
Kwenye swala zima la
Kumtembelea bi mkubwa pale nyumbani ukacheza na ngoma, ukawa unacheza naye ile ngoma ya huu mwaka, ngoma yako.
yeah.
Ukaandika pale ujumbe mrefu sana kwamba watoto kimaskini hivi vitu tulikuwa made it na nini, nashukuru Mungu mama sasa hivi anaishi maisha ambayo nilikuwa nataka nini. Ni kitu ambacho nilikuwa na wish kutoka zamani.
Yaani kweli kwa sababu mamangu mimi alikuwa ni mtu ambaye ananipinga sana kwa swala langu la kuimba. Ananiambia soma soma soma, lakini mimi nikawa naamini katika muziki ipo siku itanipa nafasi, nitapata chochote ambacho naona kipo sahihi. Ndio maana nikafanya muziki. Kwa hiyo unavyoona nafanikiwa, lakini pia bi mkubwa amekuwa supporters mkubwa sana kwa sababu anaona matusi, unajua achaga tena. Anakataa nataka usome upate hela nyingi. Akiona kwa muziki unapata hela anakuacha. Hebu nipe hela ambayo unaipata. Kwa hiyo namshukuru mamangu kwa sababu pia amekuwa supporters mkubwa sana. Lakini pia anapenda ninachokifanya, pia amekuwa shabiki yangu, ndio maana hata ile clip nimeifanya kwa sababu yeye ndo aliniambia tushoot clip ya huu wimbo naupenda. Yeah.
Yeye ndo alikwambia kitu ambacho zamani ilikuwa haiwezekani.
Yeah. Ilikuwa haiwezekani bana, kwa sababu mimi umri wangu ni mdogo. Kwa hiyo nimekuwa mwaka jana. Kwa mwaka juzi nilikuwa bado mdogo, hata siwezi kumapproach mama kufanya muziki, unajua zile.
Unajua hivi juzi ulivyosherehekea siku yako kuzaliwa, ile miaka iliyopostiwa kwamba Dayo kafikisha miaka fulani, watu wakawa waamini kwa sababu wanaona manywele nini kama Asake Mnyamwezi, ndevu nyingi.
Vitu vingine vya ukoo. Yeah. Vitu vya ndevu msiwatishe kama vya ukoo tu.
Vitu vingine.
Miaka nilionao mimi ni 20.
Kwa Dayo kumbe wale walikuwa wanakushuhudia kama Dayo mkubwa, kumbe
Hapana, ni vitu kama nilivyokuambia ni vitu vya ukoo. Mimi na miaka 20.
baada ya kupost pia ile kuonekana kama Dayo kumbe ni mdogo sasa. Najua DM ziliongezeka za watoto wazuri.
Hamna, kawaida tu vile vile ninavyoishi. Nishazoea sasa hivi.
Pochi za Mlamo mlimalizana eh?
Tumemaliza. Tumemaliza, tuko fresh.
Maana kumbuka nilikupigia simu ukazungumzia pale kidogo.
Sasa kitu ambacho inabidi watu wakielewe ni kwamba ile issue ya Mlamu ni mimi ndio nilifanya makosa kwa sababu sikuwa nampa taarifa. Sikumpa taarifa kwa wakati sahihi, kwa sababu Nilikuwa sitamani kila mtu ajue kama nimefanya remix au nimefanya hiyo collab na Rayvanny, kwa sababu unaweza kumwambia mtu akaambia wenzake na jambo lisipofanikiwa ina maana unapata aibu. Kwa hiyo nikawa nimeliweka kimya mpaka siku nitakapofanikiwa nitawaambia, watu wengi wataona. Yeah.
Sasa unajua inakuwa ni ngumu sana kwa msanii kutoa ngoma ikawa hit song ikaenda, alafu mashabiki wanategemea kitu kikubwa kije kizidi ile ngoma ya huu mwaka. Mfano kama wewe sio, unajua na ngoma nyingi sana. Najua pia sasa hivi utakuwa na stress, utoe ngoma gani ambayo itakuwa inaizidi huu mwaka.
Mimi naweza kusema kwamba sina stress wala siwezi kuwa hivyo kwa sababu mimi sifanyi muziki kugombania kitu. Mimi muziki nafanya kama maisha yangu, na enjoy, na furahi kufanya muziki, napenda. Na ndio maana umeona nikiwa nimekuwa nikiishi kwenye muziki tangu nimetoka. Kwa sababu nimekuwa nikifanya muziki kama kitu ambacho nachokipenda, ila sio sifanyi muziki kwamba kuna kitu nakipigania na kigombania.
Wewe pia haupo kufanya muziki kwa ajili ya mashindano yani maana.
Hapana, kama muziki utaamua kwenda kushindana ukashindana, lakini mimi sipo kwa ajili ya hivyo.
Na bado mahusiano yako unayaficha ficha sana Dayo. Yaani Dayo na platform mnatuchanganya sana mahusiano yenu. Huyu utasikia na date na huyu, huyu utasikia date na huyu, ukija kugusanisha hapo katikati sio kweli. Hivi kwa nini nyinyi mahusiano yenu mnaficha ficha?
Kwanza mimi sijawahi hata hujawahi kusikia na date na nani. Haujawahi, sema ushawahi kusikia.
Sijawahi kusikia hiyo.
Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye kidogo nazingatia sana kazi zangu, nafanya sana kazi zangu.
Wewe mapenzi na kazi uchanganye.
Siwezi kwa sasa kidogo.
Hivi kwa muda gani unabadilisha hizo style yako ya nywele? Maana watu mpaka washaona kwamba yani Dayo ndo Wasake wa Bongo.
Kila baada ya siku 3.
Kila baada ya siku tatu. Na zinagharimu shilingi ngapi?
Sio gharama sana kwa sababu niko na mtu ambaye nafanya naye kazi kwa muda mrefu. Kwa hiyo bana mzingatia tu nauli, labda nikimpa na 50,000 na kwa unyama.
Kwa nauli na 50,000 anarekebisha fresh mwanetu.
Anatengeneza Kinyamwezi.
Ana baya. Hivi sasa hivi kuna mtu yote ambaye yuko nyuma yako anakusimamia kwenye kazi zako?
Hapana.
Upo wewe kama wewe.
Yeah. Nashukuru. Kwa nini?
Yaani sio kila mtu anaweza kufanya hivyo, yaani kwamba upambane kama wewe utoe ngoma.
Kila kitu kinawezekana kama utakuwa unapambana basi. Hakuna cha ziada mzee.
Mwaka ndio huo umeanza goma tayari huu mwaka, mwaka kufosi. Kifuatacho ST Bongo.
Kama kawaida yangu, ngoma zinaendelea, nafanya muziki for fun, nafanya muziki kwa sababu naupenda, nafanya muziki kwa ajili ya kuinspire watu wengine na vitu kama hivyo. Kwa hiyo game inaendelea. Yeah.
Mambo ya king king yale sasa hivi hatuwataki. Sasa tunaongea na kazi.
Mimi sijawahi kujiita king bro. Maana hata siku nifanya interview nikaulizwa, nikasema raia wao ndo wanaamua mimi niwe nani. Mimi nafanya muziki wangu. Watu wakija kuamua kwamba wewe utakuwa mtu fulani ni sawa, ila mimi nafanya muziki wangu. Sishindani na mtu yoyote na wala sihitaji chochote ambacho kusema eti wewe mambo ma king sio wa nini? Kwa sababu kuna vijana ambao wamesema hivyo. Kwa ni sawa kwa sababu wanatamani kuwa hivyo. Kila mtu ana ndoto yake. Lakini mimi natamani kufanya muziki, natamani kuona na inspire watu wengi, natamani kuona nafanya vitu vizuri vya kuwafanya watu wajisikie sawa. Umeona bwana? Yeah.
Sasa hivi kuna timu yako pale una watu wangapi? Timu yako gang mnaotembeaga mnakuwa watu wangapi?
Watu watano tu.
Watu watano.
Yeah.
Maana madansa wanne na wewe msanii.
Madansa wawili, meneja mmoja na rafiki yangu.
Haya bana.
Kwa nini?
Sasa mchezo kuna mwanao mmoja kwa anatembeaga naye yule unafanya naye sana. Yule naye ni msanii na mbona si
Msanii pia anaimba. Yeah.
kazi zake hatuzioni, lakini kama zako unavyoonekana.
Asa kila mtu ana wakati wake. Akisema pia force katika njia yangu ambayo nayopitia hii, huenda ikaona anaonekana na force. Yeye anafanya kwenye njia zake, Mwenyezi Mungu akimjali atakuwa yuko sawa, kwa sababu pia mimi pia na support. Mimi ni mtu pia wa kipaumbele kwenye muziki wake.
Basi fresh mwanangu, haina noma.
Au nyama.
Yes, kuna Spotlight ST Bongo bana, kama kawa kama dawis na kuangusha exclusive mbalimbali. Sasa yule mwanetu ambaye huwa anatoaga ma song mengi sana. Nakumbuka mara ya mwisho mwaka jana tupiga naye story pale ndani kwenye set na akazungumza mengi sana. Ila leo nimemkamata huko na mishemishe zake, anaitwa Tron. Hey, yo Tron. Nakuaje mzee wangu?
Shwari baba, uko vizuri kabisa.
Uko vizuri? Kimapozi kabisa.
Mapozi, mapozi, mapozi.
Gang yako iko wapi ile Tron?
Geng liko kati pale, liko kati, linaangalia show.
Basi Kuna mwanao mmoja anaitwa Gelvas huyo, tuko naye pale ofisini, ananiambia unajua Troni iko anacheza basket ujue kabla ya mambo yote. Nikasema hiyo Troni huyu mimi nikikutana naye nitamuuliza huyu. Hivi kwa nini uliacha kucheza basket?
Asoma nimeacha, kipaji kipo. Sema jua ilivyo ni kwamba muda tu, ila bado kipaji kipo. Afu mimi ule mchezo upo kwenye damu. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu, ni mchezo ambao mimi nilikuwa naupenda, ndio mchezo wangu wa kwanza. Kuna Gervas wote wale wanangu mimi ndio nilikuwa nawafundisha. Mimi nilikuwa meka mkali sana. So nikitaka kurudi basi muda wote arudi, ila kipo kwenye damu.
Kwa kumbe hujaacha basket.
Siacha. Ndio mchezo wangu naupenda.
Ila hata tukuoni siku hizi hata ukishika hata mpira basi Troni.
Sasa ndio muda sasa, ukiangalia sasa hivi umeona game limekuwa gumu, kwa hiyo lazima tupeleke mziki wetu mbele. Muda ukifika tunaingia huko. Ya, ila mimi sio bado mimi nafanya mazoezi je. Mwili wangu mimi mwepesi, muda wote fresh.
Ni mara chache sana kukuona kwenye issue kama hizi za usiku. Au mara nyingi huwa nakuona unajifungia sana ndani kutengeneza chakula kizuri cha mashabiki pamoja na wasanii ambao unafanya nao kazi. Ni kweli kwamba Troni sio mtu wa kutoka toka sana?
Mimi ni mtu wa kutoka, ila sema katika kipindi ambacho sipendi kutoka na kuwa naumiza akili nifanye kitu gani ili kifanye vizuri nikija huku. Unajua mimi nikija huku napenda kusikia saundi zangu. Nikija kama hapa najua kwa nimefanya kitu gani. Kwa hiyo unakuta muda mwingi natumia muda mwingi kutengeneza kazi zangu na kwa ndani session na rekodi nyimbo nyingi sana. Ndio maana kuna mangoma yanatoka manini, yani mangoma yanakuwa na hiti. Ila kutoka ndo kama hivi.
Kuna ile album ya D Voice mle ndani umeplay part kubwa sana na karibu ngoma nyingi ambazo zimehit, wewe ndio mkono wako umehusika pale. Ili shavu ili.
Kubwa sana. Nashukuru Mwenyezi Mungu, D Voice nilikabidhiwa na Simba. Unajua Simba aliniambia bana, huyu msanii inabidi umshikilie sana. Inabidi apate mawe. Nashukuru Mwenyezi Mungu ngoma zimeitika na ngoma kama 4 nimempigia mle zimeitika.
Kumbe Simba alikwambia kabisa kama bidi umhold huyu.
Kweli. Mimi Simba ananiambiaga huyu msanii mshikilie huwa naye. Kwa hiyo kipindi kile ambacho anatafuta hiti nikawaza basi ngoja nikae naye ili jue tunafanyaje. Lakini kapata nyimbo nzuri, umeona kama ile Bam Bam imefanya vizuri, ina kama milioni 8 si milioni 9 za viewers. Ni nyimbo ambayo imekaa trending muda mrefu, Mpeni Taarifa. Nyimbo nzuri. Yeah.
Hivi wewe unajisikiaje pale ambapo unakuta kazi zako ambazo umezifanya zina trend kama hivyo, bam bam, mpeni taarifa? Wewe kama wewe unajisikiaje yani, kwa sababu Tanzania hapa I'm sure kuna maproducer zaidi hata 500, ila Troni katengeneza album ya D Voice, msanii waliosainiwa mpya WCB.
Kweli. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. Ujue hata nilivyoanza na Zuchu nikafanya Sukari, project yangu kubwa ambayo kila mtu ilimshangaza, unajua. Na mpaka sasa hivi nimefanya D Voice kwa sababu ilivyo, nilikuwa natamani kumwaminisha bosi kwamba nishampa msanii hiti. Hiyo Simba aliniambia mpe huyo hiti na zawadi yako. Kwa hiyo ukiangalia nyimbo zake zimekaa trending pale, imekaa Bam Bam, imekaa Mpeni Taarifa, sijui nimezama, zote zimeondoka. Kwa hiyo kwangu ni kitu kikubwa sana, na bado na mawe mengi msanii anakuja. Vitu vingi, yani vitu vingi sana. Sana.
Hivi D Voice ni mtu aina gani? Kwa sababu wakati amesainiwa maneno yalikuwa mengi sana kwa watu, wanasema oh, Big Design kama amepoteza hela nyingi sana kumsaini D Voice, msanii wa Singeli. Ukizingatia wasanii wa Singeli wanachukuliwa kama wasanii fulani ambao yani si unajua zile uswazi, uswahili mwingi sana, ila kamwamini kamsaini pale, yuko pale sasa hivi.
D Voice msanii mzuri. Sasa mimi napenda tu vibe yake kwa sababu ujue mazingira aliyokulia D Voice ni mambo ya Uswahilini ujue. Kwa hiyo bado vile vitu anavyo. Yani it's like unapokuwa hata studio ni mtu ambaye yani like mimi yani nikiwa studio nilikuwa hivi, yani mtaani mtu wa story. Kwa hiyo yani kuna vitu ambavyo anakuwa navyo vinachangamsha sana session. Lakini kusema Diamond kapoteza, hilo ni uongo. Nadhani watu wengi wanaelewa Diamond akiwekeza katika msanii na kwa vipi. Nadhani msanii sasa hivi ana show jana, anapiga piga show, kapiga show Zanzibar, kapiga show wapi sijui. Ni msanii ambaye ameanza kufungua na show. Kwa hiyo nikisema kwamba msanii ambaye unamtoa afu anafungua na show, huyo noma sana.
Ila kuna mablaza ambao wanamchukia, yani wana hate anavyoimba, wanasema ah, ile sio Singeli, anaimba sana matusi. Wewe unakuwa naye studio, huo mrekebishi kama ile neno mwanangu mbona kama kali sana, hebu unaweza kalipunguza kidogo makali ili kawa inaonekana kama la kawaida. Mablaza wana mind ujue, wenye singeli yao wenyewe wasema ah, dogo mbona kama anaimba sana matusi, afu si hatuimbi hivyo.
Mimi naamini ujue unavyokuwa kwenye game, hivi vitu vipo tu. Sababu mimi naamini kila mtu anasemaga tu bana, huyu hawezi, huyu anaweza. Ujue mpaka Simba ameenda kumsaini yule msanii, Unajua sio kwamba alikurupuka, yeye mwenyewe alikaa akaona kwamba msanii ana kipaji, kwa hiyo fresh. Nadhani hata pia wasanii wake kipindi wanaanza pia maneno yalikuwa hivyo hivyo. Nadhani tu ni ndio tulivyo sisi wa Tanzania. Kawaida tu kusemana, lakini kuzoea tu.
S2kizzy juzi ameposti na ameshare na sisi kwamba amepokea voice ya NLE Choppa, msanii wa hip hop kutoka kule Marekani, na kazi zingine kubwa zinakuja ambazo wanatarajia kuzifanya international. Ila tuone, sijai kuona hata ile basi screenshot basi fulani amekudm huko. Wewe kwa nini unakuwa hivyo?
Sasa hiyo si inategemeana. Kwa mfano kama Zombie kipindi katumia voice note. Kwa hiyo unakuta mtu ameanza kufuatilia hiti zake ambazo amezifanya. Kwa hiyo wanakuambia mimi nilivyo naiga mfano ujue. Inabidi niongeze mawe mengi ili tupate wasanii wakubwa waweze kutu DM. Lakini mimi naamini kwa kazi zetu ambazo tunazifanya, Mwenyezi Mungu mkubwa, muda wowote tutashangaa nimepiga ngoma na Chris Brown hizo. Inawezekana. Mimi ndo msanii wa kwanza kufanya ngoma na Joeboy. Na ni msanii mkubwa Nigeria. Yaani mimi naanza kutoboa napiga ngoma na Joeboy. Umeona? Kwa hiyo mimi naamini ni juhudi za mtu, tuongeze juhudi, watatu DM sound zinataka zipendeze, zisikike vizuri. Wasanii wapo na watatu DM. Mimi nafurahi sana na kuwa proud kwa mabrother kwa sababu yeye anavyozidi kupanua mipaka ndio na sisi tunapita huko. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, akifanikiwa S2kizzy nimefanikiwa mimi. Kwa sababu mimi ndo mdogo wake damu. Kwa hiyo mimi nafurahi na naomba sana tuendelee kufika mbali.
Simba nakutegemea sana kwenye kuandaa intro zake. Hivi unafikiri kwa nini alikuamini wewe kumwandalia intro zake za kwenye show? Ukizingatia na vichwa vingi sana vinamzunguka pale, kina Anskana, kina nani, ile akasema Troni, hebu unaniandalia intro zangu kinapanda kwenye show pale.
Sasa hiyo ilivyo, uje msanii anakuwa anaangalia kwamba mtu gani anaweza kanifaa katika situation hii. Mimi Simba ananiambia kabisa kwamba mdogo wangu una mkono mmoja ambao unanichanganyaga sana, yani una biti zako ambazo zinanivuruga. Kwa hiyo mimi nishaka nikafuatilie nikagundua anapenda kitu gani. Kwa hiyo unakuta ndio maana kuna tembea tembea naye sana. Ila ikitokea nafasi umepewa na mtu kama yule, basi unaifanya kwa juhudi ili kesho na kesho kutwa akute zaidi. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa Simba, ni ananiamini sana na kazi zake nyingi yeye ananipa. Ndio maana ukiangalia kwamba hata show zake nyingi ananibeba kwa kuandaa ma intro manini na tunarekodi sana. Kwa hiyo kitu kikubwa.
Sikia mtu anasema kwamba Troni bani ni producer wa Wasafi tu bana yule, na ukitaka kumsogelea lazima kwanza upite kwenye uongozi wa Wasafi ndio ufanye naye kazi. Afu ni maokoto je unaletewa mezani. Wewe unajisikiaje?
Mimi nilivyo jue kufanya kazi na Wasafi sio kwamba na mkataba, mimi sina mkataba na Wasafi. Ila mimi nafanya biashara. Ukiniona nafanya kazi na Diamond, ujue kashanilipa. Na ananipa hela nyingi. Mimi session moja tu Diamond ananipa milioni 4. Yaani milioni 4 tu yani.
Nyimbo moja?
Na ikitoka tu ni milioni 4. Kwa hiyo kwangu mimi ni hela kubwa sana. Kwa hiyo sio Diamond tu. Ukiniona nafanya kazi na msanii yoyote nje, unajua kashanilipa. Kwa hiyo mimi nafanya biashara. Ila mimi sina mkataba na mtu yoyote. Kwa hiyo mtu yoyote anafanya kazi na mimi, tunaongea, namsikiliza. Kama muziki wake unaridhisha na kipaji kiasi gani tutafanya.
Juzi hapa Master J alisema kwamba Watanzania sisi hapa wasanii wetu wanajua kujibrandi sana. Yaani ukikutana naye unaweza ukashtuka, huyu mbona kama katoka Marekani hivi. Alafu Wakenya wakaja juu wakasema hamna, sisi pia tunajua kujibrandi. Akasema kwamba wasanii wa Kenya hawajui kujibrandi. Wewe kama producer ukiangalia hiyo, ni kweli kwamba wasanii wetu wanatisha kwenye upande wa branding kuliko wasanii wengi Afrika Mashariki?
Ukiangalia kwa Tanzania kikweli tuko vizuri. Nadhani unaelewa. Sisi tuko vizuri sana na pia hata Kenya kuna baadhi ya wasanii wanajibrand vizuri. Wako wengi sana wanajibrand vizuri. Kwa hiyo mimi niseme kwamba ni mtu watu na watu. Ila kikweli kwa nchi yetu ndugu yangu yacha, unapita Tabata kwa kitoto kimevaa mivieni, kimevaa yaani mpaka unashtuka. Kwa hiyo tuko vizuri. Nadhani ni mambo ya sanaa tu, ni kufuatilia mfumo ambao wa sanaa unataka nini hivyo.
Msanii gani ambaye ukiwa naye studio una enjoy sana kurekodi naye, yaani unaona huyu mimi nimpe hata session ya saa nzima?
Mbosso.
Mbosso. Hapo juu umemwacha Bigi, umemwacha Zuchu, umemwacha Lavalava.
Sasa Mbosso na enjoy zaidi. Simba unajua kurekodi naye inabidi uwe mtu wa kwanza, hakuna story. Inabidi ni kazi, yaani kazi inafanyika kweli. Sio, umeelewa? Kwa muda mwingi sana inabidi kazi yake paka mkurugenzi anakuambia kwamba hiyo noma, unajua ni hapo umepambana sana. Lakini uko na Mbosso, mkiwa na Mbosso mtatoka, mtakula, mtaenda sebuleni, mtafanya nini, mtacheza game, mtarudi pale studio, mtafikiria, mtafanya nini. Kwa hiyo hivyo.
Sasa Mr. Blue pia alisema hiyo juzi kwamba mpaka alikimbia location. Simba anataka tu kama ni kushuti kushuti.
Kwanza halali mwenzako yule Simba. Wewe unaweza kuwa unasinzia pale, mwenzako ndio kwanza, yani ndio kwanza ameanza. Kwa hiyo yani ukiwa na Bigi inabidi uwe chapu, uwe na speed, uwe mbunifu. Yani hivyo vitu. Na ndio wengi sana wanashindwa sana kurekodi hata na Simba. Mimi mwanzo nilikuwa nasumbuka kwa sababu yeye yuko speed. Kwa hiyo inabidi na wewe uwe chapu ili vitu viishe chapu.
Kuna namna fulani wewe unashiriki hata kwenye uandishi wa ngoma zake.
Nani? Mimi naona?
Nabige.
Hamna, sasa sio utashiriki sana kama kuna idea ambayo unayo na Bigi hilo neno halifai unamwambia. Kwa hiyo producer naye pia ni lazima awe na mchango mkubwa kwa msanii. Kwa hiyo kama kuna shida yoyote, labda kuna neno ile Bigi mimi sijaelewa, unamwambia. Kwa nini stahili? La kweli. Hiyo inatokea studio, yani ndo maisha yetu. Lazima iwe hivyo.
Bana tuone, kuna siku najua tumekutana Masaki, ulikuwa na gang lako, photographer, videographer, mpaka nikauliza, oya wewe mbona kama msanii wewe?
Sasa unajua lazima ujiweke sawa jamani. Producer na hiti zake zimesimama pale. Unataka mtu afanyaje? Unataka mtu akikuona unaona kabisa kweli huyu producer.
Ndio sababu kwa anatembea na timu kubwa sana.
Ati ile sio pale kuna maproducer, unajua mimi timu yangu sio kama timu tu, kuna maproducer na wanangu pale ambao wanaimba. Kwa hiyo unakuta sehemu kama zile lazima niende nao kidogo ili wapate experience, waanze kujifunza vitu. Kesho kesho kutwa watatoboa, afu inakuwa
Tupe za ndani mwanangu, tunaona nguo nyingi tu sana za mapozi, mapulo, makofia nini. Unahisi video ya mapozi itakuwaje?
hiyo balaa, tena balaa sana sana. Na unajua anaga yule anaga kitu kidogo.
Itakuwa noma.
Sio itakuwa yani ishakuwa noma. Yaani noma sana.
Sawa ndugu yangu, kuna mtu yupo Mbwinde kule anakusikiliza, anakutazama pia, anataka umpe inspiration japo hata kwa neno moja, ili one day naye aje asimame mbele hapa niongee naye kama jinsi ambavyo tunaongea sasa hivi hapa.
Mimi cha kuwashauri watu wapambane, wasikate tamaa, jifunze kila siku, ongeza juhudi. Wewe kama unaamini ndoto zako basi ziamini hivyo hivyo zitakufikisha. Ila hamna kinachoshindikana chini ya jua.
Yo Tron.
Spotlight.